Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Zazi Boss Lady Mange Kimambi pamoja na shabiki mmoja hapa kwa Mange Kimambi. Naona wamekuja hapa kuanza kujibishana na Mange Kimambi na timu Zari wakawa wameona hizo majibishano ambayo yanaendelea kati ya Mange Kimambi na mashabiki zake. Na huyu anajiita Loveness Massage. Yeye bwana alienda kucomment kwa Mange Kimambi na kumwambia kwamba yani mimi by the way ni kuhusiana na ile sakata ya la Zazi Boss Lady kuweza kuolewa na Shakibu, ambapo Mange Kimambi anasema kwamba Zazi Boss Lady hajaoa bali ameolewa, kwamba Zazi Boss Lady hajaolewa bali kaoa. Sasa kwa sasa hivi ana watoto 6. Yani Shakibu pia na yeye ni kama tu mtoto wa Zazi Boss Lady. So anamwambia hongera mzee mwenzangu, angalau this time hujajioa mwenyewe ila umeoa. Unaona bwana. So anasema kwamba jamani, ni kivipi mtu unaweza kutoka kwa Diamond Platnumz ukaenda kuolewa na house boy wa Diamond? Si bora ujikalie zako tu single, nunue zako matoi uo naweka na zile mabomba za maji kama za Dubai basi. Alafu najiuliza atamzalia na huyu, maana hana mtoto. Shogango, be careful. Usije ukafia leba, maana leba zote za Afrika ushaingia. Anasema ila wanawake wa Afrika sijui nani aliwaroga kuwa lazima tuolewe. Yaani mtu unaweza beba hata kichaa barabarani ili mradi uvae pete mkononi, useme this is my husband. Huyu Loveness akaja akamwambia Mange Kimambi, yani mimi ndo ningekuwa Zari ningekomesha kwa kutoka na limwanume la maana, sio hivi vitoto. Sema saikolojia inasema hivi, wanawake wengi wenye pesa wanasumbuliwa sana na mapenzi. Akaweka emoji ya kucheka. So huyu hapa anasema kwamba saikolojia inasema wanawake wengi wenye pesa wanasumbuliwa na mapenzi. Mange Kimambi akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba hawezi pata mwanaume wa maana over sababu ya lifestyle yake. Wanaume wa maana wa Afrika wenye heshima zao na pesa zao hawataki show off kabisa, hawataki wanawake wa kuwaposti posti. Unaona bwana, do hatari kweli kweli. Do, huyo ni Mange Kimambi. By the way jamani, niko nje ya studio, nimekuja sehemu moja hivi kidogo, kwa hiyo utakaposikia tu kelele kelele tu hapa na pale na nini, sio mbaya. So anasema kwamba Mange Kimambi anasema Zazi Boss Lady hawezi kupata mwanaume wa maana ever, sababu ya lifestyle yake. Wanaume wa maana wa Afrika wenye heshima zao na pesa zao hawataki show off kabisa. Hawataki wanaume wa kuwaposti posti kwenye mitandao, wanawake wa kuwaposti posti kwenye mitandao ya kijamii. So huyu hapa akaja akasema kwamba huyo nyama moja anayo shida sana na umaskini wake, pole. Yakaja akasema kwamba du, huyo mwanamke kama stiki, siku zote hawezi tena kuwa fat kwa sababu ya wivu alionao kwa Zazi Boss Lady, our queen. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kitu ambacho mimi nakipenda ni kwamba kwenye kila hatua ambayo Zazi Boss Lady anapiga basi na wapa homa kali sana my haters. Anasema she is powerful, Zazi Boss Lady. Anasema kwamba kashawadhibiti wote, na anasema kwamba walisema hakuna mwanaume yoyote atakayeweza kumwoa, lakini leo Mange Kimambi anaanza kusema nga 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 nga. Anasema kwamba lakini Hamisa wao bado mpaka sasa hivi hajapata ndoa. Kazi yao ni kuaibisha watu tu kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumzia kuhusiana na mahusiano ya Zazi Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa ndio wanamuita gold digger akiwa na mwanaume tajiri. Kizee cha miaka 43 bado kinaota kudanga. Anasema hao wanaowasifia wanaishia kushikashuka makalio Dubai na kuachwa. Kinachomuuma Mange Kimambi, aliapa Zari hotapata mwanaume wa maana. Yakaja akasema kwamba yeye mbona hana huyo mwanaume wa maana, au wa maana ni hao wanaume za watu wasiotaka kupostiwa postiwa. Si walisema haja move on na bado anajisupergluisha kwa Diamond Platnumz. Haya, kaolewa leo bado inawauma. Alafu uchi ni wazazi Boss Lady, hata kama akiugawa kivipi, akiugawa kwa nani, hakuna mtu mwingine anayeumia.
Kila mtu atumie anasema uchi wake vile ambavyo anataka yeye, tusipangiane. Yeye mbona yake yuko anawauzia wazee na hakuna anayemuuliza kitu. So alisema kazi yake kuchezewa. Haya sasa kapewa ndoa, sasa wakae kwa kutulia, na ndo hivyo bosi wangu hayupo soko. She is someone's wife. Hizi ni comment za waja. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huo wote ni wivu, akasema jealous. Huyu akaja akasema ukisikia mwanamke mjinga basi ni huyu mwanadada anaitwa Mange Kimambi. Which lifestyle ya Zari Boss Lady anayoiongelea ya kuposti anayeposti, kwamba ya kumposti anayeposti, kwani ni hatia kumposti unayempenda? Because Zazi Boss Lady is real. Kama si kama wale wanao pretendi ili waonekane wanaheshima sana kwa jamii, ili hali moyoni mwao wanaumia, maana wanaowapenda wako free now. Anasema kwamba one of the kwamba kitu kimoja kutoka kwenye sababu nyingi za Zazi Boss Lady ni kwa sababu Zazi Boss Lady yuko real. Anasema na watu wake ambao wanamzunguka. Why kila siku namzungumzia Zazi Boss Lady tu? Anasema kwamba habembelezani na wewe, so achana naye. Anasema kwamba anaeka mambo yake mwenyewe, anataka yawe bila kujali society itasema nini. Anasema kwamba hata kama wanamzungumzia vibaya, lakini yeye anafanya kwa ajili yake na afya yake tu. Anasema kwamba huo Zazi Boss Lady siku zote aga anajipenda mwenyewe, so wacha Mange Kimambi aongee tu ujinga wake. Anasema kwa sababu ako idle sana, but hakuna kitu atachange kwa Zazi Boss Lady, amejipangia na hayo ndio maisha yake. Do, hayo ni maoni ya watu wanatiririka. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hawa hawa ndio wanamuita gold digger akiwa na mwanaume tajiri. Kizee miaka 43 bado kinaota kudanga. Hao wanaowasifia wanaishia kushikwa makalio Dubai na kuachwa. Kinachomuuma Mange Kimambi aliapa Zari hatopata mwanaume na watoto watano, lakini sasa hivi kaolewa.